Ni Nane Nane 2024 ambayo inafanyika makao makuu ya Tanzania, yani Dodoma. Tuko hapa kwenye mabanda mbalimbali tunatembelea sisi kama Radio Mwangaza, na kauli yetu kama si Radio Mwangaza ili kusapoti jambo hili Nane Nane 2024 tunakwambia kwamba tangaza nasi kilimo fahali yetu. Lakini tupo hapa leo kwenye banda la Farm Radio. Tupo nao hapa ili kufahamu vitu vingi kuhusiana nao, wanahusika na vitu gani, utaweza kufahamu historia yao kwa ufupi na mpaka sasa walipo wapo katika lengo lipi. Lakini wao pia wana kauli mbiu yao ambao wanasema kilimo cha ekolojia hai kwa mfumo endelevu ya chakula. Kwa hiyo tuko hapa kufahamu vitu vingi kuhusiana na wao. Niko na mgeni hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, lakini pia tutaweza kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana.
Ningetamani kufahamu unaitwa nani, lakini pia Farm Radio mnahusika na vitu gani?
Ya, mimi ninaitwa Susuma. Susuma ni mratibu wa shirika la Farm Radio International, mratibu wa miradi wa shirika Farm Radio International kwa hapa Tanzania. Na Farm Radio International ni shirika lisiokuwa la kiserikali la kimataifa. Ofisi zetu kuu ziko Ottawa, Canada, na tumeanza miaka ya nyuma sana, lakini kwa hapa Tanzania tulianza utekelezaji wa miradi mwaka 2007. Na kuanzia kipindi hicho tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali kwenye hasa zaidi kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu hayo ndio ilikuwa maono ya mwanzilishi. Lakini pia tumetekeleza miradi kwenye maeneo mengine kama ya lishe, mazingira pamoja na masuala ya afya. Na Farm Radio tuna majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni jukumu la kupeleka taarifa na elimu kwa wakulima au kwa jamii ya kijijini, kwa sababu tumekuwa tukifanya pia na watu ambao sio wakulima moja kwa moja. Na tunafanya jukumu hili kwa kushirikiana na vituo mbalimbali vya redio ambavyo viko kwenye maeneo husika yale ambayo tunayafanyia kazi au tunatekeleza miradi hiyo. Na ili sasa tuweze kutimiza hilo jukumu la kuwafikishia wananchi hawa au jamii elimu iliyo sahihi na kwa wakati sahihi kwa kutumia hivi vituo vya redio. Kwa hiyo tunatekeleza jukumu la pili la kuwawezesha sasa hivi vituo vya redio, kwa maana ya kuwajengea uwezo, kuwapa mafunzo watangazaji kwenye hivi vituo mbalimbali vya redio, lakini pia kuwapa vifaa pale ambako inahitajika kwa ajili ya kuwawezesha wao kutimiza wajibu wao vizuri, na hasa hii jamii iweze kupata elimu iliyo sahihi.
Sawa, natumaini umefahamu vilivyo kuhusiana na jambo kubwa wanahusika na vitu gani Farm Radio, lakini pia tungetamani kujua wao wametoka wapi, historia yao kwa ufupi.
Ya historia yetu inaanzia nyuma zaidi kwa maana ya miaka ya 1970. Kipindi hicho mwanzilishi wa shirika hili alikuwa ni mtangazaji wa siku nyingi sana wa shirika la utangazaji Canada. Alikuja ziara ya kikazi Afrika, akawa Zambia, na akakutana na baadhi ya watangazaji wa vituo mbalimbali vya redio kutoka nchi kadhaa zilizoko kusini mwa Afrika. Katika kuzungumza nao akabaini kwamba wana vipindi vya kilimo wanafanya, lakini maudhui ya vipindi vile yalikuwa hayaendani na walengwa wa vipindi vile. Kwa mfano, vipindi vingi vilikuwa wanazungumza wanalenga wakulima wadogo. Mfano mmoja wapo ambao huwa anautumia kwenye historia yake tunapoisoma ni kwamba alikuta baadhi ya redio wanafanya vipindi vya kuwafundisha wakulima wadogo namna ya kufanya matengenezo ya matrekta. Sasa kipindi hicho cha miaka 70 ukijiuliza ni wakulima wangapi walikuwa na matrekta, maana yake ni kwamba matrekta kama ilikuwa na wazungu, na wazungu tayari walikuwa wana mbinu zao za kupata taarifa ya namna ya kufanya matengenezo ya trekta zao. Kwa hiyo walikuwa wanapelekea wakulima wadogo vipindi ambavyo si mahitaji yao. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, alivyorudi kule akaamua kuanza kuwa anatengeneza skripti, anaandika, anazituma kwa posta kuwafikia watangazaji, kwa mfano labda ufugaji wa kuku wa asili kwa njia zilizo bora na mambo mengine. Na alivyoenda na hilo pia akaja akabaini kwamba hayakuwa yanawafikia yale machapisho kwa wakati, na wengine ilikuwa ni posta kipindi hicho, ni kama useme huko Tanzania posta ilikuwa Dar es Salaam. Sasa mtangazaji yuko Dodoma, anawezaje kufika posta kule mpaka imfikie? Inakuwa kwa kuchelewa, na wengine wanakuta zilikuwa ziwafikii kabisa. Basi baada hapo akaanza kuwa anatafuta fedha, anakuja mwenyewe anafundisha labda mwezi mzima, Anakutana na watangazaji, anawafundisha, na ikaendelea kukua hivyo mpaka ikafikia sasa akawa anatuma watu wanaenda kwenye nchi mbalimbali, na baadaye ikafikia ikawa shirika na ambalo sasa linatafuta miradi au linaandika machapisho kwa ajili ya kuomba miradi kutekeleza hizo shughuli. Ikawa tumeanza hivyo na mpaka ikafikia hatua ikawa ni shirika ambalo limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo toka tumeanza kipindi hicho kwamba makao makuu yako Canada, lakini shughuli zote zinafanyika kwenye nchi mbalimbali za Afrika, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwafikia jamii iliyoko vijijini kwenye nchi za Afrika ambako hawafikiwi kwa wingi au kwa haraka na taarifa na njia zingine za mawasiliano kama TV. Tunajua kijijini ni ngumu kwa sababu ya umeme, machapisho haya magazeti au majarida mpaka yafike kijijini unakuta lilishapitwa hata na wakati hizo taarifa. Kwa njia ya redio na ndo bado inaonekana ndo njia pekee kwa kuwafikia wakulima au wananchi walioko vijijini hasa kwenye nchi zetu za Afrika.
Sawa, tumepata historia kwa ufupi kuhusiana na Farm Radio, lakini pia tumeweza kufahamu wao ni akina nani wanahusika na vitu gani. Nimemwona hapa ameshikilia radio, sijajua wana maana ipi. Natamani pia tufahamu, maana naona muda mrefu sana anaikumbatia sana hiyo radio. Nataka nijue ina maana ipi kwao.
Redio hii labda kabla ya kufikia redio hii niseme kidogo kwamba tunapotaka kuanza kutekeleza mradi au kutoa elimu fulani kwenye eneo fulani, kwanza huwa tunaenda kwa jamii yenyewe kuona kiuhalisia, kikawaida yao wao wanafanyaje wakati huo. Kama tunataka kuzungumzia kilimo bora cha mahindi, wanafanyaje kikawaida, wanapaliliaje, wanaandaaje shamba, na baadaye tunawauliza pia ni redio zipi zinazosikika kwenye maeneo yao. Watatutajia hata kama ni 10, lakini ndani yake tunawaambia watutajie 3 ambao kila mmoja anaona kwake ni kipaumbele, kwamba nisiposikiliza station hii nasikiliza hii. Watatutajia ile ambayo itatajwa na wengi zaidi, ndio tutakaoenda kuanza kufanya mazungumzo nao na kwenda kwenye hizo hatua za kuwajengea uwezo, kuwapa mafunzo. Lakini baada ya hapo tunakutana na wadau wanaohusika kwenye hayo tunaotaka kuyazungumza, kama ni mahindi, kama ni mihogo. Tunajadiliana kwa pamoja kwamba hawa ni wakulima, hatukutani nao darasani kama ambao tungeweza kukutana nao darasani, lakini huko waliko tunapokutana nao kwa njia ya redio, tunataka tuende kwa mpangilio. Mada ya kwanza tuwafundishe nini, ya pili, ya tatu. Tukishakubaliana hiyo, tunaweka hizo mada zote kwa pamoja kwamba mada ya kwanza hii itakuwa ni mpaka tutakapomaliza, na ndani yake tunasema nani atafundisha kwa kila mada husika, maana wataalamu pia wanapishana uelewa kwa kila mada husika. Vipindi vitakapoanza kwenda hewani sasa, watangazaji wameshafundishwa na vipindi wanaanza kuvirusha hewani. Tunaamini wasikilizaji wana redio zao nyumbani, lakini baadhi yao hawana redio nyumbani, na wengine zipo, lakini muda ambao kipindi kinarushwa cha kilimo, labda kuna kitu kingine kinaendelea kwenye redio nyingine, unakuta hasa wamama, baba anasikiliza station nyingine, mama hawezi kwenda kubadilisha. Ndipo inapokuja sasa hii redio. Redio hizi zimetengenezwa maalum kwa ajili ya mazingira ya kijijini na zinachaji kwa njia ya mwanga wa jua na ina uwezo wa kurekodi. Kwa hiyo kipindi kinapokuwa hewani, anayekaa na hii redio kama ni kiongozi wa kikundi au yeyote watakao wamekuwa wamemteua, anafungulia stesheni husika. Ina kipindi kinaanza. Kinapoanza kipindi anabonyeza, kuna alama nyekundu hapa mbele, na akibonyeza kwenye hii alama nyekundu inaanza kujirekodi hiki kinachoongelewa kwenye redio. Yeye anaweza kata anaangusha vijiko, masufuria, hayawezi kurekodiwa humu. Kile kinachozungumza redio ni kina rekodi, na ina memory card upande wa pili hapa, na ina upande wa pili huku nyuma ina sehemu ya kuchaji. Kama hakuna mwanga wa jua, anaweza akachaji kwa kuzungusha namna hii. Inajichaji alafu baadaye anasikiliza. Kwa hiyo siku ambayo
Kwa umesema wanaweza wakachaji kwa kuzungusha, hiyo imekaa vipi? Inatumia umeme au ni sola ile ile, au ndani humo kuna nguvu gani ambayo inahusiana na swala zima hilo la kuzungusha hicho kina kidude cheusi?
redio hivi ilivyotengenezwa, hata ukibeba kidogo ni nzito. Ilivyotengenezwa ina betri yake huku ndani. Kwa hiyo ukiconnect na sola yake, panel ambayo ni pana iko pale, inachaji, inaingiza hizo uchaji kwenye betri. Kwa hiyo ikisha chaji ikajaa, ina uwezo pia wa kuongea muda mrefu pasipo kuisha chaji yake. Sasa tunapo kwenye mazingira ambayo hakuna umeme, hakuna jua la kuweza kuichaji ikajaa vizuri, Labda ni na mawingu na nini kama maeneo mengine kama Arusha na wapi ambako tunaonaga mawingu kwa muda mwingi. Akizungusha hivi, maana yake anaichaji betri iliyoko huku ndani. Kwa hiyo kadri utakavyoizungusha mara nyingi ndivyo ambavyo itachaji haraka na itajaa. Na ikijaa ina uwezo pia wa kuchaji simu. Tuna huduma nyingine labda nitaieleza baadaye kidogo, kwamba ikishajaa kuna mahali ambako huku anaweza kuchaji simu yake. Na kwa nini tunataka chaji simu yake? Ni kwa sababu mwisho wa siku tuna huduma ambayo tunataka tuwasiliane naye kwa njia ya simu. Nitaeleza kidogo hiyo huduma. Akibip simu inampigia, na ikimpigia ataweza kutoa maoni yake, na maoni yake tutayapata na tutayatumia kwenye kipindi. Kwa hiyo hii sasa watakapokuwa wamerekodi kipindi chake, siku ambayo wanakutana kwa muda wao wenyewe waliokubaliana kama kikundi, maana hii tunaitoa kwa vikundi, wanaenda na hii redio. Akishafika hapo kulingana na ajenda walizoweka za siku hiyo, aidha wataanza kusikiliza hiki kipindi, watapata kujadiliana na kuongezeana uelewa. Utakavyoelewa wewe na mimi nitakavyoelewa ni tofauti. Kwa hiyo tukijadiliana tutapanuana uelewa. Wakimaliza kusikiliza wanaweza sasa wakaendelea na ajenda zingine, au wakaanza na ajenda zao, wakimaliza wanasikiliza hapa, alafu baadaye wanaendelea na mambo mengine. Na watakapokuwa wamesikiliza, kama wana chochote cha kutaka kuzungumza, tuna huduma ambayo tunaiita Uliza. Ni Uliza, na huduma ambayo tunaitumia kwa nchi zote za tunazofanya Farm Radio, lakini tuliibuni hapa Tanzania, ndio maana tukaipa jina la Kiswahili Uliza, kwamba msikilizaji ana fursa ya kushiriki kwenye huduma ya kuuliza hii, kuuliza swali lolote ambalo hajalielewa kulingana na mada iliyozungumzwa au kulingana na mada itakayokuja kuzungumzwa wiki hii. Na huduma hiyo inavyofanya kazi, kuna namba ambayo redioni wanatangaza kama matangazo, kuitangaza hiyo namba kwamba wiki hii tutazungumzia mada ya lishe labda, na ili maoni yako yaweze kusikika redioni, bip namba hii. Akiibip ile namba imetengenezwa maalum, ukiibip inajikata yenyewe, baada ya sekunde inakupigia. Ikikupigia inakupa fursa ya wewe kuanza kujibu maswali machache ya uelewa tu ya kawaida ambayo tumeyaweka, lakini baadaye inakupa nafasi ya kuzungumza kwa sauti, kuuliza swali au kutoa maoni. Yale majibu mengine ya mwanzo unayoyafanya tumeweka kuchagua jibu. Bonyeza moja kama ni mwanaume, bonyeza mbili kama ni mwanamke. Bonyeza moja kama unafanya kilimo hiki, bonyeza kama hufanyi. Alafu labda tumeweka kuelewa tu kwamba unaelewa nini kuhusu hiki. Bonyeza moja kama jibu lako ni hili, bonyeza mbili kama jibu lako ni hili. Baadaye namwambia sasa tunataka tusikie swali kutoka kwako au maoni kutoka kwako kwa njia ya sauti.
Okay, sawa. Nadhani tumeelewa maana nzima ya kifaa ambacho tumekiona alikuwa amekishikilia. Ni redio ambayo inahusika pia wao kuweza kupata watu ambao wanahitaji kufahamu au kuelewa zaidi masuala mazima ya kilimo. Sasa basi natamani Farm Radio watuambie vyote ambavyo wamezungumza hapa ni changamoto gani ambao wanaipata kuweza kuwafikia hao watu ambao wanahitaji wao kuwafikia.
Ninashukuru sana. Hatuna changamoto kubwa sana, lakini ziko changamoto ambazo tunazo. Moja kwanza ni kwamba tumekuwa tukipata uhitaji wa wakulima wengi kufikiwa kuzidi uwezo wetu. Kwa unakuta tunatumia radio, kwa mfano sasa hivi tunatumia Radio Mwangaza kwa hapa Dodoma. Tuna maeneo ambayo tunayalenga Chamwino na Kongwa, lakini unakuta kuna wakulima wa Bahi, kuna wakulima wa mikoa ya jirani kama Morogoro, wapi ambako Radio Mwangaza inasikika, wanatamani tuwafikie, labda tuwapekee redio kama hizi na wao waendelee kujifunza. Kwetu sisi tunasema redio ina mawimbi ambayo hayawezi kuzuilika. Kwa huko yanakoenda tunatamani wajifunze na waendelee kufanyia kazi wanaojifunza, lakini wengi unakuta wanatamani sasa kwamba wafikiwe pia tuwape na redio kama hizi. Na sehemu zingine, mikoa mingine wasema mbona tunawasikia tu mnafanya mikoa fulani huko hamfiki. Hilo ni la kwanza ambalo ni fursa, wakati mwingine ni changamoto. Lakini changamoto ya pili ni kwamba tunapozungumza na wananchi kuwahamasisha kutumia labda mbegu fulani ambazo zitawaongezea tija kwenye uzalishaji au kutumia aina fulani ya mbolea za asili kwa mfano, Wanatamani kuyafanyia kazi wanaojifunza, lakini changamoto inakuwa ni kwamba upatikanaji wa hivyo tunavyovihimiza wavitumie unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unakuta wamehamasika wengi, wanataka kufanya hilo, lakini wanataka kuchukua hatua na kutekeleza yale waliojifunza, lakini vifaa wezeshi vinakuwa havipatikani. Kwa mfano, tulifanya miradi ya kuhimiza kuhifadhi mazao pasipo kutumia sumu, kutumia hii mifuko wanaita wengine mkinga njaa. Wengi wakahamasika, lakini hawaipati huko kwenye maeneo yao. Kipindi hicho ilikuwa haiko mingi, walau sasa hivi karibu kila kijiji ukienda, karibu kila kwa mawakala wanaouza pembejeo utazikuta. Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo ambazo zinajitokeza, lakini kwa ujumla upande mwingine tuko vizuri.
Sawa, hizo ndio changamoto wanazokutana nazo Farm Radio. Natamani pia tuweze kufahamu mafanikio yao yako vipi, wanayapata kutoka kwa watu ambao wanawasikiza, lakini pia wanaofuatilia hizi kuweza kupata elimu ya kuhusu na kilimo.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa upande wa mafanikio ni makubwa. Tunaona jamii inabadilika, wanajifunza na wengi wanakuwa na hamu ya kutaka kuendelea kujifunza hata pale tunapokuwa tumefikia mwisho wa mradi unafika mwisho. Lakini lengo la hii elimu ni kwamba tuwachachue wapate huo mwanga waendelee kutekeleza. Kwa hiyo mafanikio mengine makubwa zaidi ni kwamba tunaporudi kwenye maeneo fulani ambayo tulifanya mradi labda miaka 5 iliyopita, tunayakuta matokeo. Au tunapokutana na wadau wengine wanatuambia tumeenda kutekeleza mradi sehemu fulani, tumekuta kuna kitu kizuri hiki kinaendelea. Wametuambia walijifunza kwenye redio, kwenye vipindi ambavyo mlifanya labda miaka 10 iliyopita. Kwetu inakuwa ni faraja kubwa, na lengo letu ni kuiona jamii ikipiga hatua, wanaongeza uzalishaji, wanaboresha afya. Tunahimiza zaidi kilimo cha kiikolojia au cha njia ya asili, kuepukana na matumizi ya sumu ambazo tunaziona zina athari. Kwa hiyo tunapopita kwenye jamii tunaona watu wanatumia vyakula vya asili ambavyo huko nyuma waliviacha wakaisahau ile enzi za mababu. Kwetu inakuwa ni faraja kubwa, na tunaona hayo matokeo kwa kiwango kikubwa, na kwetu imekuwa ni faraja kubwa.
Sawa, tumezungumza mengi sana, lakini pia ningetamani kufahamu wao kama Farm Radio, tofauti na masuala mazima ya kilimo, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na lishe, imekaa vipi? Wanatamani kipi waongeze ili watu ambao wanawafuatilia kila siku ili kuweza kupata elimu kwa ufasaha, wanatamani waongeze kitu gani ili watu waweze kunufaika zaidi?
Nashukuru sana kwamba maono ya mwanzilishi wa Farm Radio yalikuwa ni kwenye kilimo zaidi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumekuja kuona uhitaji, kwa sababu hicho kilimo tunachokisema na huyo mkulima tunayemwaza bado anaguswa na afya, bado anaguswa na vitu vingine. Kwa hiyo tumeanza kufanya vipindi kwenye maeneo mengine kwa uchache, lakini kadri tunavyoenda tunazidi kupanua. Kwa mfano, tumekuwa tukifanya vipindi kwenye afya, kwenye lishe nimezungumza, kwenye mazingira, lakini sasa hivi tunaenda zaidi, tunaangalia zaidi kupata hata vipindi kwenye elimu ya kawaida kama inayofundishwa mashuleni, kwamba tuwe na vipindi ambavyo vinahamasisha jambo fulani kwenye eneo hilo, lakini tunaangalia zaidi kwenye uwiano na wa majukumu, hasa kwenye ngazi ya jamii na familia, majukumu ya kijinsia. Tunaona inaathiri pia upande mmoja ambao sasa tunataka tumeanza kuhamasisha jamii iwe na mwamko wa kuwa kushirikishana kwenye majukumu ya ngazi ya familia. Kwa mfano, tunazungumza kutunza watoto, kutunza wazee, kutunza wagonjwa nyumbani, shughuli zingine za nyumbani, kuchota maji, kutafuta kuni na vitu vingine vya nyumbani. Si lazima zifanywe na upande mmoja, kwa mfano wa mama na watoto wa kike ambao mpaka wakati mwingine wanakosa fursa ya kwenda shuleni, ameambiwa akachote maji kwanza. Wanakuwa na matokeo mabaya shuleni kwa sababu amekuwa labda mara kadhaa hahudhurii shule, amebaki nyumbani amtunze mgonjwa, ambaki nyumbani amtunze mdogo wake, labda mama amepeleka mtoto mwingine hospitali. Sasa vitu kama hivyo, kumbe baba angeweza kutumia usafiri wake wa pikipiki au baskeli au vitu vingine akampeleka mtoto huyo, mama angeweza kubaki nyumbani akafanya shughuli nyingine. Huyu mtoto wa kike tusimnyime hiyo fursa. Kwa tumekuwa na vipindi sasa hivi vya kuhamasisha mambo kama hayo, uwiano wa majukumu Kwenye ngazi ya familia na ushirikiano kwenye ngazi ya familia, ili sasa tunapokuwa na ushirikiano mzuri, mwisho wa siku tutaenda kushirikiana vizuri hata shambani, tutashirikiana vizuri hata kuuza yale ambayo tuliyavuna, tukakubaliana hata matumizi yake. Kwa mfano tumevuna vizuri, badala ya kuvuna kuuza, baba akatumia kwenda kuongeza mke wa pili au akaenda kunywa pombe, kwa nini asitusogezee hata hiyo huduma ya maji nyumbani, akatupunguzia mzigo wa kusafiri asubuhi kwenda umbali muda mrefu kutafuta maji, akatusogezea hata ka jiko banifu likatupunguzia kutumia kuni nyingi na kutuumiza upande mmoja. Gesi siku hizi inapatikana, akatununulia jiko la gesi, litarahisisha na kupunguza hata migogoro kwenye ndoa ambayo kwa nini hujanichemshia maji, kwa nini umechelewesha kuivisha chakula. Kumbe kuna namna ambayo tungeshirikiana na tukastawisha, kesho tukaenda tukalima shamba tukavuna zaidi mwakani.
Sawa, mambo mazuri yanapatikana Nane Nane. Kila siku inakuwa nzuri, watu wanajitokeza sana sana sana. Sasa ningetamani Farm Radio watuambie wana lipi la kumwambia mtu ambaye atazama muda huu kupitia Mwangaza Digital kuhusiana na Nane Nane, lipi la kumwambia ili kuweza kufika kujionea hayo maajabu walionao Farm Radio.
Ya, mimi niwaambie tu wanaotutazama wote na wanaotusikiliza kwamba tuko banda, tuko Nane Nane viwanja vya Nzuguni, na mwaka huu maonyesho yameboreshwa zaidi. Tuko banda la sekta binafsi na kwenye banda hasa ambako kuna wadau wengi wanaohimiza masuala ya kilimo ekolojia. Wakija watatupata, waje wajifunze mengi zaidi ya haya. Watajifunza hata ile huduma yetu tunayoisema ya kubip na kupigiwa na wewe kushiriki kutoa maoni yako kwenye vipindi mbalimbali vya redio. Tuna redio nyingi zaidi ya Mwangaza tunazofanya nazo. Kwa hiyo hata kama mtu ametoka mikoa mingine kama Singida, Arusha, Kilimanjaro na Tanga huko na sehemu zingine, waje watajifunza na tutawaeleza tunafanya na redio gani huko, tuna vipindi gani, wanaweza kushiriki vipi kwenye vipindi vyetu na wakaweza kuendelea kujifunza na kunufaika na vipindi hivi ambavyo vinafanywa vizuri sana na redio mbalimbali tunazoshirikiana nazo. Wakaribie.
Sawa, bado tupo Nane Nane hapa ukisha kwamba tunakupatia kile kilicho bora zaidi, lakini pia kuweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Mwangaza Digital. Tunakuambia kwamba Nane Nane 2024, tangaza nasi kilimo fahari yetu.